Wasije, yani wao wanamhitaji Feisal, wavumilie tu kwao na maisha yao. Huyo sio wa kwao. Yani ni sawa na mtu unamtamani mke wa mtu mwingine. Sasa unatamani wa nini sasa? Hata kama una wewe ukaa na mke wako, kama tusingepata ile goli mapema, mechi labda ingekuwa ngumu kwa muda mrefu sana kwetu. Lakini ile goli likawabadilisha hata wao, na mipango yao nayo ikawa sasa ni kukimbia kwenda mbele tu. Unafahamu eh? Na kama tungekuwa sawa sawa kipindi cha kwanza tungeweza kupata magoli mengi sana, kwa sababu waliingia kwenye mtego mara nyingi sana.
Ndio hivyo, Azam wamejitoa kimasomaso, tuseme wamejipambania. Maana kuitwa tawi na Simba sio vizuri kwa mpira wa Bongo.
Kwa upande wako unaona ni tawi au sio tawi?
Sijadhani kama ni tawi.
Sana kwa upande wa majirani zetu Simba. Kwa sababu kwanza moja analiangalia gap la pointi 5 ambazo tumezizidi. Alafu hapo hapo tarehe 8 na mechi na mimi mtani. Kwa hiyo mechi ilikuwa ndio ya yeye kuamua safari zake za ubingwa. Leo hii amekwenda kudondosha alama 2, kaambulia alama 1. Tafsiri yake anazidi kunitengenezea gap kubwa la mimi kuchukua ubingwa.
Hakuna ambacho unaweza ukasema tena.
Azam FC mlitangulia kupata bao. Hii iliwapa nguvu kiasi gani kama sehemu ya management kuwaona wachezaji wakipambana?
Ilitupa furaha na tuliona mipango inakwenda sawa sawa, kwa sababu ukipata goli la mapema mnatengeneza kujiamini sana kwenu na mipango inaweza kaenda sawa sawa. Kwa hiyo mambo yalikwenda vile. Yawezekana kama tusingepata ile goli la mapema mechi labda ingekuwa ngumu kwa muda mrefu sana kwetu. Lakini ile goli likawabadilisha hata wao, na mipango yao nayo ikawa sasa ni kukimbia kwenda mbele tu. Unafahamu eh? Na kama tungekuwa sawa sawa kipindi cha kwanza tungeweza kupata magoli mengi sana, kwa sababu waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Tulipata nafasi nyingi sana za counter attack ambazo hazikufika mwisho. Pasi moja ya mwisho na kwa sio nzuri mpira unapotea, lakini waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Kwa hiyo ikatokea mazingira kama hayo, hakuna cha kufanya.
Nafasi ya ushindi kwenu uliiona zaidi ya sare?
Ya kweli ilikuwa tulitakiwa tushinde mchezo. Tulitakiwa tushinde mchezo kwa sababu mipango ilikwenda sawa sawa kwa asilimia kubwa ya mchezo, kila kitu kilikuwa sawa sawa. Lakini ilikosekana pasi moja au mbili za mwisho ndio zile ambazo zilikuwa zinakosekana kwetu leo. Hilo liko nje ya uwezo.
Zidane Sereri, mmoja kati ya wachezaji wadogo lakini wanafanya vizuri kwenye klabu ya Azam FC tangu ameingia dirisha dogo la usajili. Unaweza ukazungumziaje?
Ya, ana prove kile ambacho sisi tumekiona kwake, investment ambayo tumeweka kwake, na anafanya mapema kile ambacho sisi bado hatujakitarajia, kwa sababu sisi tulikuwa tunamhesabia huyu mchezaji wa kuanzia msimu ujao. Sasa hivi azoee tu, lakini anatushangaza kwamba anafanya vitu vikubwa sana mapema tofauti na ambavyo sisi tuliowaza kwake.
Mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Feisal kwenye kikosi chao na anasema huyu ametufunga leo lakini ameonyesha kiwango kizuri leo lakini huyu ni mchezaji wetu. Hili unaweza kulizungumziaje?
Hakuna shabiki ambaye hapendi kumuona Feisal kwenye timu yake. Hakuna ambaye hapendi. Kwa hiyo wao ni kama wengine wanaojilamba lamba huko. Wako wengi tu, sio peke yao. Wako wengi, mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Kaizer.
Wanajilambalamba kwamba wanatamani.
Ya, mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa timu nyingi, Mamelodi, yani mashabiki wa timu nyingi sana wanamtamani Fei. Lakini mwisho wa siku ni wa kwetu na tunatamba naye.
Tunatamani tunaweza tukamuona labda Feisal yuko sokoni.
Hayuko sokoni, hatujai kumweka sokoni Feisal sisi. Hayuko sokoni.
Zaka za kazi.
Wanaomuhitaji kitu gani waje nacho?
Wavumilie tu, yani wasije. Yani wao wanamhitaji Feisal, wavumilie tu kwao na maisha yao. Huyo sio wa kwao. Yani ni sawa na mtu unamtamani mke wa mtu mwingine. Sasa unatamani wa nini sasa? Hata kama una wewe ukaa na mke wako, kama ulikosea kuoa basi pambana na hali yako. Yule si wa kwetu tunaye, wewe kama unamtamani vumilia huko, natosha. Yani wala si hatupokee ofa ya mtu yoyote.
Zaka za kazi. Kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, hasa Azam kuhusishwa kama ni tawi la Simba. Na umetoa ufafanuzi mara nyingi sana.
Mambo ya ngoja labda nikwambie kitu kimoja, Mambo ambayo yanazungumzwa baada ya mchezo huwa yanakufa mchezo ukishafanyika.
Matokeo ya namna hii pengine yana ufafanuzi gani?
Sahihi. Mchezo umeshafanyika, yameshakufa hayo. Tutazungumza yaliyotokea ndani ya mchezo sasa. Yale yaliyozungumzwa kabla ya mchezo tena sasa hivi hayana nafasi.
Tafsiri pengine ya matokeo haya kwa upande wa Azam na jinsi ambavyo imecheza.
Matokeo kwetu sisi matokeo yameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tulitaka tushinde ili tupunguze pengo kati yetu sisi na walioko mbele yetu. Maana yake hapa hatujapunguza chochote, hatujapunguza kikubwa sana. Kwa hiyo hatujafurahia hii sare.
Zaka, pengine kwa hiki kitu ambacho nakizungumza, kama mngepoteza pengine maneno angeendelea kuzungumzwa kwamba umeona sasa Azam amefungwa.
Hiyo hatuna control nayo. Pengine hatuna control nayo. Wala si hatufanyi kazi kwa ajili ya pengine. Kilichofanyika uwanjani kimeonekana, inatosha. Asanteni sana.
E bwana, mara baada ya mchezo kumalizika tukamtafuta shabiki wa Yanga aweze kuzungumzia kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo umeweza kwenda kwa Simba kutoka sare na Kwa maana ya Azam FC. Kwa upande wake kama shabiki amepokeaje mchezo huu? Amepokeaje matokeo haya kama shabiki wa Yanga akiwepo uwanjani kwenye dimba la Mkapa? Amepokeaje matokeo haya? Bwana, umepokeaje matokeo haya?
Kwa kweli matokeo haya nimeyapokea kwa uzuri, kwa furaha kubwa sana, sababu niliyatarajia matokeo baada ya kuona Simba hawachangamki kwenye kutoa maamuzi ya haraka haraka katika kucheza mpira.
Sasa matokeo haya inaweka katika nafasi gani
Mimi naona ni nafasi nzuri wametuachia Simba, sababu tulikuwa tunategemea labda wangeshinda, tungekopo na kipolo chao pia angeshinda, alama ingekopo umetuzidi wao ni ile ile moja, lakini wao kila wanatugia nafasi, tunawapa nafasi watupite, wanashindwa. Hii ni mechi ya pili wanakosea. Sisi tunachoshukuru Mungu, Simba aliwatukana Azam kwamba ni nzi. Kwa hiyo sasa Azam naona wamejibu, ni furaha kubwa kwa kweli kwa siku ya leo.
kwenu kama wananchi? Sasa ulikuwepo uwanjani, ulitegemea kwamba Azam wangetoka sare na Simba?
Sikutarajia sababu ni mpira una matokeo matatu, lakini ndio cha kushukuru Mungu ndio hivyo, Azam wamejitoa kimasomaso, tuseme wamejipambania. Maana kuitwa tawi na Simba sio vizuri kwa mpira wa Bongo.
Kwa upande wako unaona ni tawi au sio tawi?
Wanafungwa kila siku na Simba. Kwa hiyo leo wamefuta uteja. Mimi sijadhani kama ni tawi.
Kwa upande wako unaona Azam sio tawi?
Sio tawi, ila bali tu wamefuta uteja.
Kwa hiyo sasa ubingwa unauonaje sasa kama shabiki wa Yanga?
Ubingwa ni uhakika, 100% Yanga bingwa.
Imeisha. Imeisha.
Hakuna upinzani sasa hivi tena.
Kuhusu bingwa tushamaliza.
Dabi hiyo nahisi tunakuja kumalizia kila kitu.
Tunamalizia tarehe 8 rasmi.
Kila kitu namaliza tarehe 8.
Manake dabi tulikuwa nasema dabi inaweza kaamua nani ni bingwa. Sasa manake ishaanza kuonekana hata Yanga mkitoka sare bado mtakuwa na pointi zaidi ya Simba.
Sasa gepu linazidi kuwa kubwa zaidi ambapo tukimfunga. Yaani leo tulitegemea angeshinda mechi ya kwetu ingekuwa ngumu, lakini sasa hivi ameturahisishia mechi. Mechi itakuwa ina pressure kwake yeye.
Maji na mafuta ashajigawa.
Kwa hiyo maji na mafuta. Maji na mafuta.
Maji na mafuta ashajitenganisha mapema kweupe. Tarehe 8 tunakwenda kukamilisha rasmi mbio za safari ya kuchukua ubingwa wa Dar es Salaam Young Africa.
Pointi ngapi sasa hivi? Pointi ya 55 kwa 41.
Ndio niliwaambia waandishi wa habari kabla ya mechi kwamba mechi ya leo ni ngumu sana kwa upande wa majirani zetu Simba. Kwa sababu kwanza moja analiangalia gap la pointi 5 ambazo tumezizidi. Alafu hapo hapo tarehe 8 ana mechi na mimi mtani. Kwa hiyo mechi ilikuwa ndio ya yeye kuamua safari zake za ubingwa. Leo hii amekwenda kudondosha alama 2, kaambulia alama 1. Tafsiri yake anazidi kunitengenezea gepu kubwa la mimi kuchukua ubingwa. Umeona? Na sio hivyo tu. Tarehe 8 bado si mechi nyepesi ya kutufanya sie tubweteke. Kwa sababu mpaka leo hii Simba bado ana kipolo kimoja, ambapo akishinda kipolo chake nitakuwa nimemzidi alama 1. Hivyo basi bado mechi haipaswi tubweteke wanayanga. Tarehe 8 tuje kwa matumaini ya malengo ya kupambana, tuondoke na pointi 3 muhimu ili tuzidi kujitengenezea nafasi za mbio za ubingwa. Kwani mchezo wa mpira ni marathon. Unaweza ukabweteka leo hii Simba kajikwaa, alafu tarehe 8 nikaja nikafungwa. Kwa yote kwa yote tuendelee kukaza buti wanayanga. Tusibweteke na sare walioipata Simba leo. Tuendelee kukaza buti. Kila mechi kwetu Yanga ni fainali. Kuanzia sasa kila mechi kila mpinzani anayeenda kukutana naye ni fainali. Tukae tukijua kila timu imejipanga. Sasa hivi ndio kila klabu kuna timu zinaangalia uwezekano wa kuchukua pointi 3 ama alama 1 ili zisishuke daraja. Ndio hapa unapokuja kuona ligi inazidi kuwa ngumu zaidi raundi ya hii ya pili. Kwa hiyo sisi kama Yanga ninawashauri benchi la ufundi, viongozi, wananchi na wanachama kwa ujumla, tushikamane, tusikate nyuma, tutazidi kusonga mbele. Kila mechi kwetu ni fainali. Sare ya hii leo sisi bado hatujalizika nayo. Tarehe 8 sisi ndo mechi bado hatujalizika nayo kiasi kwamba tujigambe kwamba Yanga ni mabingwa.
Sare hamjaridhika nayo.
Bado tarehe 8 nikimfunga mtani ndipo nitasema safari ya ubingwa iko vipi.
Lakini Yanga bado hamjakutana na Azam raundi ya pili.
Hapana. Azam mimi kwangu naweza nikasema kwa sasa hivi ligi kuu Azam ni role model wangu. Azam uwezo wa kunifunga raundi 2 zote aondoke na alama 6 kwa Yanga hajawahi, na hawezi kuja kuchukua alama 3 raundi hii ya pili. Raundi ya pili nimeacha alama 3 Chamazi. Raundi hii namhakikishia kile kipigo alichonipa Chamazi, raundi hii kwa Mkapa hatatoka.
Nono umepiga title face Feitoto.
Ndio, huu ni mchezaji ninaye muappreciate kiwango chake. Ni mchezaji kiungo namba 10 bora kuwahi kutokea mzawa. Sijaona mchezaji anayecheza namba 10 kiungo mshambuliaji mzawa kama Feitoto. Feitoto mimi ni mchezaji ninayempenda sana.
Umeona ule mua aliyoupiga?
Hata kesho natamani arudi Yanga Feitoto.
Umeona pasi ya mwisho aliyoitoa?
Bwana we, ile pasi na mfumo aliotumia Azam leo hii kuipata sare unaitwa RTK formula. Walosoma jiografia wanajua maana ya RTK formula.
Hebu waambie.
RTK formula. Huo mfumo huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Ninampongeza sana benchi la ufundi la Azam, coach, baada ya kuwa yuko nyuma kwa goli 2-1 na dakika tayari ni ya 84. Alituliza pressure ya kuona ni nani nimuingize na ni nani nimtoe ili niweze kupata matokeo. Kamuinua bwana mdogo Zidane. Zidane anakwenda kutudhihirishia ubora wake kwamba katua Azam si kwa kubahatisha, bali mpira anaweza. Zidane anakwenda kubadilisha scoreboard na mpira unamalizika kwa mabao 2-2. Zidane, ifike hatua tuwaheshimu wachezaji wetu wazawa. Zidane namuona ni kijana mdogo, namuona kufika mbali katika soka la mpira. Kama tukiwa na vijana kama Zidane wote wakajituma namna vile, timu iko nyuma, lakini unainuliwa kijana mdogo uende ukaisaidia timu yako, unapambana, unabadilisha scoreboard. Sio jambo dogo. Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kumaintain pressure ya mchezo, hususan mechi kama hii ya leo.
Yote katika yote tuzungumzie sasa kuhusiana na Feisal Salum umemchora kwenye kichwa chako. Mbona ukuvaa jezi ya Azam?
Ni kweli ndio sijavaa jezi ya Azam kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, ila ni mpenzi wa Azam Football Club. Na si hivyo tu, nimeweza kuchora jina la Feisal Salum kutokana na ubora wake anaoonyesha akiwa uwanjani. Ni mchezaji anayepambana, tuache wivu. Kama kuna shabiki yoyote wa Yanga alikuwa anamchukia Feisal Salum, kuanzia leo tumpe heshima yake. Tuachane na chuki nje ya uwanja. Feisal Salum ni mchezaji wa quality ya juu. Feisal Salum mpira anaocheza ana uwezo wa kucheza nje ya vilabu vyetu vya hapa Tanzania, ndani ya bara la Afrika na hata ikiwezekana Ulaya, timu yoyote ile. Ni vile tu vilabu vya nchi zetu karibu havijaona ama kutambua ubora wa Feisal Salum, lakini ninawashauri vilabu vya nchi za karibu Ulaya waje Tanzania, kuna wachezaji wazuri wataweza kuwasaidia kwenye vilabu vyao.
Tumalize na hii, wanasema Azam ni tawi la Simba. Vipi, ni kweli kutokana na matokeo na unasemaje?
Hapana, siwezi kudhibitisha hilo. Mimi kama shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga siwezi kudhibitisha kwamba Azam ni tawi la Simba. Nitadhibitisha kwa kigezo kipi? Azam ni taasisi inayojitegemea na Simba ni taasisi inayojitegemea. Hivyo kama ingelikuwa ni tawi moja, basi leo angemwachia, lakini mbona akamkazia? Hayakuwa Simba yuko kwenye mbio za kutafuta ubingwa, basi tungeona na leo kamwachia. Na kwa mpira aliocheza leo hii Azam, ninampa pongezi, aendelee kukaza buti, na hata akifanikiwa kucheza mashindano ya kimataifa akaze buti, apambane kwa spirit kama aliocheza hii ya leo, atafika mbali.
Asante.
Azam sio timu ya kutolewa hatua za awali kimataifa, ina kila sifa ya kufika mbali kimataifa.
Asante.
Asante.